Ya kimataifa tunaungana naye mwana michezo Chunga Runza.
Waziri wa mambo ya ndani nchini Ufaransa Bernard Cazeneuve amewataka waandaaji wa michuano ya bara la Ulaya ya Euro 2016 juu ya kukataza vilevi katika maeneo. Amesema maeneo ya michezo ni nyeti wakati mechi zikichezwa na hata siku moja kabla ya michuano. Tamko hilo limekuja siku tatu baada ya fujo kuibuka kutoka kwa mashabiki wa Marseille ambao walikuwa wamelewa. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA wameionya England na Urusi kuwa ziko kwenye wasiwasi wa kutolewa katika mashindano ya michuano ya soka barani Ulaya mwaka huu Euro 2016 kama mashabiki wao wataendelea kufanya fujo. Michuano hiyo ya UEFA imeomba radhi kwa hali ya utovu wa nidhamu au vurugu zilizojitokeza kati ya Urusi na mashabiki wa Waingereza huko Marseille. Shirikisho la kandanda barani Ulaya UEFA limeonya kuzichukulia hatua na hata kuzifukuza timu za Uingereza na Urusi. Hatua hiyo ni kufuatia mashabiki wa timu kuwa chanzo cha hasia zinazotokea kama ilivyotokea wakati wa mechi yao ya huko Marseille. Suala la ulevi linatajwa kuwa ni moja ya vyanzo vya vurugu hizo, ambapo baadhi ya mashabiki wanakwenda katika viwanja vya michezo hiyo huku wakiwa wamelewa. Katika michuano iliyofanyika jana usiku, timu ya Poland ilichapa Northern Ireland goli 1-0, huku Ujerumani ikitandika Ukraine magoli 2-0. Katika michuano ya Copa America, Ecuador wameitandika Haiti magoli 4-0, huku Brazil ikitandikwa na Peru bao 1-0. Na mchezaji tennis Andy Murray hatimaye anaungana tena na kocha wake wa zamani Ivan Lendl kabla ya michuano ya Aegon. Murray mwenye umri wa miaka 29 amekuwa bila kocha huyo muda mfupi kabla ya kuanza kwa michuano ya wazi ya Ufaransa mwezi uliopita. Mskoti huyo akiwa na kocha Ivan Lendl alishinda michuano ya wazi ya Wimbledon na michuano ya wazi ya Marekani ya Olympic katika kipindi cha miaka miwili 2012 hadi 2014. Lendl ni mshindi namba 1 duniani na mshindi wa mara 8 wa Grand Slam na amekuwa mtumishi katika chama au shirikisho la tenis la Marekani.